Kwa mara nyingine tena nikukaribisha mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, kipindi tulichokuwa nacho ni Changamoto za Elimu Tanzania. Karibu tukamilishe kipindi chetu. Shekhe, nikukaribishe tena kwa mara nyingine.
Naam.
Nafikiri tulikuwa tunajaribu kuangalia sasa zile juhudi ambazo mataasisi au watu binafsi wanaozifanya kuweza kuinua elimu Tanzania. Naam Sheikh, karibu.
Naam, alhamdulillah. Misali alhamdulillah, hivi sasa ukiangalia hasa kwamba kuanzishwa kwa taasisi na jumuiya mbalimbali kumeweza kuwapelekea Waislamu kuanza kuzinduka, kujua udhaifu wao na changamoto hii ya kielimu. Kwa hiyo wameanzisha vituo vingi vya kielimu kuanzia nursery pamoja na primary school na secondary school. Isipokuwa tukisema vingi, yani kwa kulinganisha na hali iliyokuwa huko nyuma, lakini bado ni vichache.
Ya nyuma.
Kwa sababu unaweza kwenda mkoa mwingine, niliwahi kwenda nakumbuka Singida, sijui hivi sasa hata chekechea ya Kiislamu hakuna. Chekechea ya Kiislamu
Kwa hiyo bado tuna changamoto hiyo.
bado maeneo mengi sana katika nchi yetu. Na tatizo linabaki pale pale, si kama hakuna mashule. Shule serikali imefanya juhudi upande wake kwa kuweza kujenga mashule, lakini twasema kama ikiwa hili jambo tumeachiliwa wenyewe wana dini, swala la kuelimisha watoto dini, ingelipaswa sisi na sisi tuandae walimu wetu waende wakasomeshe dini, kwa sababu serikali imetoa nafasi vile vile kuwa na vipindi vya dini katika mashule. Lakini utashangaa wewe utakuta vipindi vya shule vile vya dini havitumiki.
Na kama vinatumiwa basi
Hata ile miji ya Waislamu utakuta hakuna walimu wanaokwenda. Kwa hiyo vile vinatumika, watoto wanazagaa zagaa tu darasani au wanatumiwa vipindi vingine vya masomo ya kidunia, sio ya dini. Unaona? Sasa sisi hatujatumia hiyo fursa. Lao tungejizatiti sisi tukajipanga kweli tukatumia hiyo fursa, angalau watoto wanamaliza mashule ya sekondari na wanajua dini yao, wanamjua Mungu wao, wanajua ibada zao, wanajua Uislamu kwa ujumla. Unaona? Kwa hiyo hii juhudi ipo, lakini juhudi hii kwa hakika itaka kuungwa mkono, kwa sababu sisi tuweza tukasema twalaumu. Wao nao wana haki. Watu wasiokuwa Waislamu nao wana dini zao, wana ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao kutoka nchi za kigeni. Wanawaletea nao misaada, wanawajengea mashule, mavyuo vikuu na kila kitu. Na sisi nasi tuna ndugu zetu Waislamu, hasa Arabuni, matajiri wakubwa sana. Kama wangekuwa wanazijua hali zetu sisi, na sisi wangetuzagazia mashule yenye mfumo sahihi. Unaona? Leo utashangaa kwamba kuna mfalme, nimesikia kule nchi moja ya Kiarabu, kenda katengeneza Christmas tree milioni 11.
Dola.
Dola milioni 11. Si tungejenga mashule mangapi Tanzania? Na hili nalo ni changamoto nyingine la viongozi wa Kiislamu katika ulimwengu wa Kiislamu. Tuna matatizo Waislamu. Tunahitaji pia usaidizi kwa sababu hali za uchumi za Waislamu ni duni, dhaifu. Kuna mambo mengine yataka uwekezaji mkubwa, unahitaji gharama kubwa ya kimali. Sisi kama watu wa Tanzania wa kawaida ni vigumu sana.
Sheikh Salim, wakati bado tunaziangazia zile juhudi ambazo zinafanywa na Waislamu na vile vile tutakuja tuangalie walimu tunawaandaa vipi, lakini nafikiri tumjibu mtazamaji wetu swali lake.
Naam, kuhusu
Anasema sisi tuwe vipi wamoja? Manake sisi tumwambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sasa tunaona kumekuwa ima ni mataasisi au madhehebu au vikundi ambavyo siku zote haviwi pamoja, hawako katika ile lengo moja ambayo ndio Uislamu, bali kila mmoja ana maslahi yake mengine binafsi, ila ni vichache ambavyo vinarakizi.
makundi madhehebu.
Sasa huu mmoja unaotajwa tuwe vipi?
Naam, swali zuri, kwa sababu ndio matatizo ambayo yanatukabili sisi Waislamu ni kwamba tumekuwa na mivutano baina yetu. Lakini nachotaka kumwambia msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa TV ya Afrika ni kwamba asiingie hofu sana ya huu mpasuko, kwa sababu ni jambo ambalo kwa mujibu wa mafunzo ya dini yetu ni jambo limeumbwa,
Lipo.
kwamba watu wameumbwa katika hali ya kugawana. Tusitaraji sisi watu wote kama ni Waislamu tuwe ni kitu kimoja, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria kwamba umati wake utakuja kugawanyika makundi 73, na akasema hivyo kwa nia ya kuhadharisha. Lakini kitu amri wake, jambo lipo uhalisia, wasataftariqu ummati ila 73 firqa kulluhum fi nari illa wahida, watagawanyika umati wangu makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Sasa kuna kundi moja hilo ndio limesisitizwa, hilo lisigawanyike, ndio hili liloamrishwa watasimu.
Kwa sababu hili kundi limeambiwa litaendelea kubaki katika umoja kama litashikamana na mafunzo ya Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Mtume alizungumza hilo, unaona eh? Man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi, anawaambia masahaba, atakuja kukuta makundi mengi sana, atakuta ikhtilafu nyingi. Fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu wa sunnat al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyina min ba'di, shikamaneni na mwenendo pia wa makhalifa wangu waongofu watakaokuja baada yangu mimi. Kwa hiyo uongofu na umoja wa kweli hauwezi kupatikana ile kwa kufuata mwenendo wa Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tatizo lilokuwepo ndio ile changamoto ya elimu, ni kwamba watu hawajajua uhakika wa mafunzo wa huyu bwana, ima wameyapotosha au hawajui. Ndio asili ya kuzukazuka haya makundi. Lakini watu waliofuata mafunzo halisi ya Bwana Mtume hawatengani.
Lakini kuna nadharia moja Sheikh Salim ambayo watu labda hawajaelewa.
Naam. Naam.
Yaani mtu taasisi anaweza kulifanya kuwa ni kundi. Yaani kwa mfano labda utakuta labda mathalan kuna taasisi Ansar Muslim Youth Center.
Naam. Naam.
Kuna taasisi labda inayojiita labda Dhinurain mathalan.
Naam.
Kuna taasisi labda inayojiita, yani hizi taasisi.
Naam.
Mtu haya ndio wanaochukulia kwamba tayari watu wameshajitenga, hawako pamoja. Lakini kumbe kwa mifumo iliyopo labda ambayo imelazimika watu kuweza kuwa na haya mataasisi ili kuweza kufikia, kurahisisha zile njia za kufikia ile dawa.
Haya maneno ya kusema kwamba mataasisi yamekuwa yanatengana pamoja na mielekeo ya itikadi zao ni moja, ni hapo kweli. Na haya pia yanaonekana kwamba mataasisi yamekwenda kinyume na ule mwenendo wa Bwana Mtume, kwa sababu mtu amejenga kwamba kila jambo ni taasisi yake. Kama hukubaliani na taasisi yangu, wewe sio katika mimi, wala hatuwezi kushirikiana.
Pale unaweza kutolewa hasa kuonekana
Sasa huu unaitwa utahazubu, huu unaitwa uhizbia. Unaona, ni kosa kubwa sana. Hii ni nyenzo tu au ni njia ya kuweza kuelekea kwenye malengo ya kuitekeleza hii dini, lakini haiwi kwamba taasisi ni kama madhehebu. Wewe ni answari, answari si answari, si answari, upati msaada, nenda zako bwana.
wewe sio.
Unaona, hii si dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha udugu na umoja wa Waislamu, unaona eh?
Jazakallahu khair Sheikh.
Lakini sasa ndani ya taasisi hizi kuna watu na mielekeo na madhehebu tofauti. Yaweza ikawa taasisi ni tofauti, lakini mielekeo mmoja. Sote tukubaliana sisi ni watu wa maulidi, sote tukubaliana sisi hatutaki maulidi. Taasisi tofauti, lakini unaona eh? Hili jambo lipo, unaona jambo lipo na tunalipiga vita sisi kwa hakika. Tunaita hizbia.
Ili watu waweze kuondosha hizi watu kujibana katika makundi na badala yake tuangalie vile ambavyo
Naam, kabisa. Lazima watu washirikiane, malengo yao mamoja, washirikiane. Na hizi taasisi kama alivyosema ni wasila, ni njia ya kutufikishia kwenye malengo, sio malengo yenyewe.
Jazakallahu khair Sheikh. Jazakallahu khair Sheikh.
Naam.
Tuje sasa katika upande wa walimu. Nafikiri nao wakati ni ukuta na kidogo naona time yangu imekwenda.
Naam.
Tuje uandaaji wa hawa walimu tufanyeje? Yaani uandaaji wa walimu ambao tutakuja tuwape majukumu ya kuwalelea watoto wetu katika hali tuliyokuwa nayo. Maana kuna hao walimu ambao mtu anafundisha kama hivi ninavyosema hajitambui. Sasa tujenge kwanza vyuo vyetu wenyewe, alafu tu tunawafundisha, au tufanyeje? Au kuwepo labda na juhudi za kuweka masemina kwa walimu waliokuwepo kuwafundisha vile vitu, fanye vipi?
Ndivyo hasa hiyo fikra ambayo ndio sasa njia zote mbili zitumike. Njia ya kuwezekana kuasisi hasa vyuo vya ualimu vyenye malengo maalum. Na alhamdulillah sisi kwa upande wetu, taasisi yetu, tumeanzisha chuo maalum cha walimu kinaitwa chuo cha Arafa. Ni seminari, kwa sababu mwalimu anaandaliwa pale, akitoka anakuwa amejielewa, kajua misingi ya dini yake. Kwa hiyo anakwenda kufundisha watoto, ni balozi wetu, anafundisha sekula, lakini wakati huo ana dini yake. Unataraji kwamba naam.
Sheikh Samani, kuna simu kidogo. Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana ndugu yetu.
Kaifa hali ya ikhwan?
Alhamdulillah.
Jasimu kutoka Saudia ni Abu Ahmad.
Abu Ahmed kutoka Saudia, karibu sana.
Asante bwana. Nilikuwa naomba shekhe atupatie tarehe kidogo kwa ufupi kwa haya matukio yaliyotokezea.
Karibu sana. Naam Sheikh. Kwa kitu gani hatuja kusikia vizuri Abu Ahmad? Tarehe ya?
Tarehe kwa haya matukio yaliyotokezea ya kwamba mawili, yani kwangu mimi yako mawili.
Ndio. Ndio.
Ya kwanza ni kitu gani chapelekea mpaka serikali yasema kuwa haina dini, na tukiangalia mifumo yake ya kusomeshewa kwao ni dini ya wenzetu.
Ndio.
Hiyo ya kwanza.
Ya pili.
Ya pili, tukiinukia ilikuwa hakuna benki ambazo kwamba tuambie ni benki za Kiislamu. Benki zote ilikuwa ni za kitawakoti, za toa riba na mambo mengine machafu machafu. Lakini sasa tuambiwa kuwa kuna benki za Kiislamu. Je, hili imetokea kwa upande gani ama chimbuko hili limetokea kivipi?
Yaani kuanzishwa katika hii benki ya Kiislamu kwamba ni watu gani walioanzisha, ni Waislamu au malengo yale yale kupotosha tena Uislamu, sio?
Tarehe kidogo upande huu. Yaani nataka tarehe, yani ni kupoteza Uislamu ni iko kisasa, tangu kitambo ilikuwa iko, lakini hatukuonyeshwa. Lakini wale watu kila kizidi kusoma ndio wapata elimu kwamba tutaweza kutengeneza benki zetu. Yaani kwa tarehe upande huo yani.
Abu Ahmad, jazakallahu khair, tumekuelewa na inshallah kama muda utatupa nafasi Sheikh atalijibu inshallah maswali yako moja kwa moja.
Naam. Inshallah, shukran.
Jazakallahu khair. Nafikiri Sheikh, tulikuwa tunazungumzia bado kuandaa wale walimu, kusema njia zote mbili ni njia sahihi.
Zitakiwa zitumike, naam, kuanzisha mavyuo ambayo ni gharama kwa hakika, lakini alhamdulillah, nasema mfano kama sisi taasisi yetu tumeanzisha chuo cha ualimu kinaitwa Arafa. Ni kwamba kijana akikaa pale, tumeanza sisi na masomo ya grade A, watoto yani walimu kwa ajili ya masomo ya msingi, unaona eh? Akimaliza pale anakuwa ni mwalimu aliyejielewa kama Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu masomo yanayofundishwa pale, mbali ya masomo ya ualimu, pia wanasomeshwa na masomo ya dini ya msingi kabisa. Kwa hiyo akitoka pale angalau anajijua, na huyu ni balozi wetu, anakwenda kufundisha watoto wetu.
Jazakallahu khair Sheikh.
Kwa hiyo tunataraji kwamba naam, ndio.
Bahati mbaya kama nilivyosema Sheikh Salim, wakati ni ukuta, na sasa hivi tayari tumeshafikia ukuta umeshatukaribia. Kwa hiyo nafikiri inshallah wakati mwingine kama tutapata fursa kabla hujarudi Tanzania, inshallah tutafanya kipindi chingine na Abu Ahmad na tutamjibu maswali yake inshallah.
Asante. Jazakallah. Jazakallah.
Sheikh, mimi nikushukuru sana.
Jazakallah khair.
Jazakallahu khair.
Barakallahu fika. Asante, shukran jazilan.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kufikia hapo wakati ni ukuta, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Bila shaka umefaidika kupitia kwa Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani, na kusihi uendelee kuitazama Africa TV kwa vipindi vyetu vinavyoendelea. Wabillahi tawfiq wa dahan.
Jazakallah khair.
أبدا إلا